Ni wasaa mwingine tena, wasaa mzuri, wasaa tunasema wa mafunzo ama wasaa wa funzo. Leo hii nimekuletea kitu kimoja kikubwa kizuri sana ambacho nina imani utakipenda na utakifurahia. Leo hii tunakwenda kuelezea faida kubwa saba za kutumia kitu inayoitwa pilipili. Ingawa pilipili ni kitu ambayo inawasha, lakini ina faida sana pindi ambapo unaingiza katika mwili wako huo. Na leo ninakwenda kuzielezea vizuri faida hizo kuu saba. Kitu ambacho nakuomba nikukumbushe, ubinye subscribe button iliyoko chini ya video yako hii ambayo unaitazama now. Faida ya kwanza ya pilipili ni kiashiria cha magonjwa. Nadhani unafahamu vizuri kwamba pindi ambapo unaumwa hasa vidonda vya tumbo au mafua, unajikuta ukitumia pilipili kama unaumwa vidonda vya tumbo, utakuta kuna utofauti, utaona kama moto unawaka tumboni. Yaani inaashiria kwamba wewe una gonjwa hilo. Na kuna mafua. Pindi ambapo una dalili za kuumwa mafua ama unaumwa mafua, ukitumia pilipili basi utakuta mchuzi ule wa mafua umekuja hadi nje. Ule mchuzi wa mafua utakuta umetoka hadi nje. Pia kama kwenye mfumo wako wa utumbo kama kuna tatizo, ukitumia pilipili inakwenda kukuashiria moja kwa moja kama una tatizo ndani ya utumbo, utakwenda kusikia maumivu ndani ya utumbo kwamba kuna sehemu unakuta baada ya kula pilipili unakuta aidha inawashawasha ama inaumauma kwa mbali. Lakini pilipili ina faida kubwa. Hiyo ni moja ya faida ya kwanza kwamba inaashiria kama wewe ni mgonjwa. Faida ya pili, inatibu pia magonjwa. Hasa hasa fizi, vidonda ambavyo vinatokana labda na michubuko ama umeumia sehemu ambazo sio kubwa sana. Usije ukaumia kidonda kile kikubwa labda umejikata na chuma nini basi ukatumia pilipili. Hapana, inabidi uende hospitali wakakupiga tetanus. Vidonda vile ambavyo ni vya kukwaruzika ama umejikata tu na wembe nini, unaweza ukatumia pia pilipili. Pia hata pressure, ukitumia pilipili kwenye pressure inasaidia sana, inakwenda kuibalance pressure, kwa sababu nitakwenda kuzungumzia vizuri nikifika kwenye faida ya nne. Nitakwenda kuzungumzia vizuri kwenye upande wa pressure. Hii faida ya pili ambayo inatibu magonjwa, sasa nikianza na fizi. Ukitumia pilipili nadhani unafahamu kuna ugonjwa ambao unakuta unatoka vidonda vidonda mdomoni nini. Pilipili ina madini ambayo yanakwenda kusaidia haswa kwenye upande wa kutibu magonjwa ya fizi. Hata vidonda hivi kwenye ngozi, ukitokea umeumia ama umejikata kwenye ngozi, usio umejikata na kitu labda chenye kutu. Ukiona umejikata kwenye kitu chenye kutu, nenda tu hospitali wakapige tetanus. Ukiona umekwaruzika, basi unaweza ukachukua pilipili ile kama umeisaga unaweza ukachukua tone pale ukadondoshea, afu ukanandi vizuri kabisa, ukaendelea kupaka vizuri, ama ni ile mbichi maji yake yale ukaendelea kuyapaka pale kwenye kidonda, ingawa kitaumauma kitawasha, lakini kinakauka vizuri sana na kinapona ndani ya muda mfupi. Faida ya tatu, ambayo hii ndo faida haswa imelenga kama ulimwengu mzima hivi. Hii ni faida moja kubwa sana. Faida hii ni kiungo cha chakula, inatumika kama kiungo cha chakula. Nadhani wengi wanapenda kutumia pilipili kama tu kiungo cha chakula, kama kunogesha tu chakula basi. Umekula pale kikiwa kinawashawasha namna ile nini, basi moli ile inakupanda ya chakula. Lakini kwenye hapo hapo kwenye upande wa chakula, hii inaleta ladha fulani hivi kwenye chakula ambayo kidogo inakupa motisha. Sasa kwenye mboga kama haitoshi nini, utia pilipili mle, utakuta rundo la ugali hilo limesogea.
Faida ya nne ambayo ndo nimefika nao, ambayo ndo nikwambia kwenye wakati niko kwenye faida ya pili kwamba nitaelezea vizuri kwenye upande wa pressure. Faida ya nne hii ina balance mfumo mzima wa mzunguko wa damu. Pindi unapotumia pilipili, basi mfumo wako ule wa damu mzunguko unakwenda kukaa sawa. Na pressure, tunavyozungumzia pressure, kuna pressure, kuna blood pressure. Unakuta damu mzunguko wake unakuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba inakupelekea hata mapigo yako ya moyo yanakuwa hayajatulia. Kwa hiyo pindi unapochukua pilipili na kutumia mara kwa mara, mfumo wako mzima wa damu unakuwa umetulia na inakuwa unakuwa chini, yani unakuwa ni wa kawaida sana, sio chini sana wala sio juu sana, inakuwa ni kawaida ambavyo kiasi ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo unakuta damu yako inazunguka vizuri kwa sababu pilipili inachokwenda kukifanya, nikifika kwenye faida ya saba nitakuelezea kwamba kwa sababu gani wewe unakuta umepata blood pressure, kwamba damu inakuwa inaenda kasi sana kuliko maelezo. Hii inatokana na kwamba unakuta labda mapigo yako ya moyo unakuta yako kasi kuliko dakika ambazo zinahitajika. Kwa sekunde wanasema inatakiwa moyo huwe umesha dunda mara 70 kwa dakika moja, I'm sorry, kwa dakika moja moyo inabidi udunde mara 70, mara 70 inatakiwa unapiga yani ile papa papa moja, papa mbili, papa tatu, papa nne. Kwa hiyo iko hivyo. Faida ya tano inaleta appetite ya kula. Kwa wale wavivu wa kula hapo ninawagusa sasa. Kama we ni mvivu sana wa kula nini, tukikutilia pilipili kwenye chakula ambacho unatakiwa ule, pale inapowashawasha pale, basi unakuta unaongeza tonge jingine. Inapowasha unaongeza tonge jingine. Kwa hiyo inakwenda kuongeza appetite ya kula ambayo ni muhimu sana. Sasa kwa wale wavivu wa kula ni vizuri ukawa unatumia pilipili. Ila kuna kitu ambacho kidogo inasumbua akili kidogo, bado tunajiulizaga, tunatafutaga sababu ni kwa nini mlevi anakunywa sana pombe na anapenda sana kutumia pilipili, lakini hali sana chakula, yeye unakuta anakula tu kidogo nini. Tutatafuta vitu ambavyo vinasababisha ili tutakuletea hapa hapa DMendTV. Kwa hiyo kwenye upande wa appetite ya kula nadhani hiyo kila mmoja anaipata. Faida ya sita, inaupa mwili joto. Kipindi cha baridi unashauriwa haswa utumie sana pilipili. Ndio maana unaona wenzetu vizuri Wahindi. Hapo tunagusia kwa Wahindi, Waarabu hao, watu ambao wanakaa hizo nchi za Uarabu hizo Wahindi wanatumia sana pilipili, na sababu yao kutumia sana pilipili, kama unavyowaonaga hawajai fubaa. Yaani wale hawajai fubaa, rangi zao unakuta zinang'aa nini. Pilipili inasaidia sana hasa kipindi cha baridi, inapatia mwili wako joto kwamba pale ambapo ngozi yako inapopigwa sana na baridi inakuwa nyeusi kwa sababu ya kwamba seli zile seli unakuta zina na mafuta yaliyoko kwenye ngozi unakuta zinaungana kwa pamoja kwamba zizuie baridi ambayo inakupiga wewe. Sasa zikikusana na mafuta yale ambayo yapo kwenye nandi yaliyoko kwenye mwili wako, kwa hiyo unakuta zile seli zinatafuta rangi ambayo itaweza kuzuia, zinatengeneza rangi ambayo itaweza kuzuia nandi ile baridi. Kwa hiyo unakuta mtu unakuwa kipindi cha baridi, kama wewe ulikaa sana maeneo ya joto, unakuta kidogo karangi unakuta kanacheza cheza hivi, unakuta kanabadilika. Lakini kama unavyoona wenzetu Wahindi pale nini, wale hata iwe baridi kali kiasi gani, kwa sababu wanatumia sana pilipili, inawasaidia sana. Kwanza wanakuwa na joto, hawawezi kuona baridi ni kali sana. Pili ndo hivyo, ngozi zao mashallah unakuta zinang'aa. Kwa hiyo pilipili nayo inasaidia.
Ya saba ambayo nilipokuwa kwenye sehemu ya ngapi nilisema nitakumbushia kwenye sehemu ya 4 nadhani, faida ya 4. Nikasema nitakumbushia kwenye ya saba. Hii inachuja sumu mwilini, Inachuja sumu mwilini na mafuta. Unapotumia pilipili, ndugu msikilizaji, inasaidia sana we mafuta yako ambayo yaliyopo kwenye mwili hayo yanayeyushwa, yanayeyushwa na yanabalansiwa, yanakuwa kwenye kiwango ambacho kinahitajika, kwa sababu mafuta ambayo yako mwilini mwako yanatumika hasa hasa kwenye upande wa moyo, yana act kama spring. Nadhani unafahamu zile spring ambazo zinanesa kwenye mfano kwenye gari, ambazo zinanesa nesa zinafanya ule mneso mneso. Kwa hiyo moyo unavyokwenda kudunda inatakiwa uwe unapata sehemu za kunesa nesa, kwa sababu ukikosa zile sehemu za kunesa nesa, ndo mfano tuseme hamna mafuta kabisa, ukienda kugusana na nyama ama mifupa ambayo imezunguka hii sehemu ya moyo inasababisha kulika. Nadhani unafahamu chuma, kama unavyofahamu chuma usipoweka oili kinalika sana. Kwa hiyo na mafuta ndivyo yanavyotumika pia hata mwilini. Kingine, mafuta yanasaidia kwenye joto, ambapo ndo pilipili ukiila sasa inakwenda kubalansisha mafuta ambayo yanahitajika vizuri, ambayo yanakusaidia wewe kutengenezea mwili wako joto. Pia kwenye upande wa kuchuja sumu mwilini, hii nadhani unaonaga matokeo kama wewe ni mtumiaji wa pilipili. Ukisha kula pilipili pale, nadhani unaonaga kuna mabadiliko. Pindi unapoenda kujisaidia ama wakati tu umetulia hivi, jasho linalokutoka linakuwaga na chumvi sana. Pindi ambapo umeshatumia pilipili linakuwa na chumvi kali mno, ile jasho ambalo linakutoka pale wakati umeshakula pilipili. Na jasho wakati umekula pilipili linatokaga jingi sana. Ukienda kufanya kazi unakuta linatoka jingi sana. Lile jasho linakuwa na chumvi sana, na tunasema kwenye we ile chumvi chumvi ambayo unaisikia inakuwa imebeba vitu zaidi ya vitatu. Pale kuna urea, ammonia acid na kitu cha tatu ambayo ndo excess water, ambavyo vinaungana kwa pamoja, yani maji yale ambayo yamezidi, vinakuwa vinatoka kwa pamoja. Kwa hiyo unakuta chumvi ile imezidi sana, ile salt unakuta ni nyingi sana. Kwa hiyo faida ndo hizo za kutumia pilipili. Kama kuna sehemu hujanielewa, basi ni vizuri uka drop comment yako hapo chini, mimi nitaipitia alafu nitakupa uelekezi mzuri zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana ukatumia kiungo hichi kiitwacho pilipili. Hata kama kinawasha wewe jikaze, jikaze ni kawaida. Kwa hiyo ndo faida kama hizo saba, ingawa ziko nyingine nyingi sana, lakini saba hizi ni muhimu, ni muhimu sana kwako. Asante na nikwambie bye bye, tukutane kwenye kipindi kingine.
DMENDTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.